Hivi na inshallah atasaidia tutafika mpaka mwisho wa tukio hili tukiwa salama. Lakini vile vile napenda kuchukua nafasi hii kwanza pia kuwashukuru na kuwapongeza waandaaji wa tukio hili. Tukio hili niseme ukweli kwamba limefana sana. Hongereni sana waandaaji. Lakini vile vile napenda pia kushukuru wewe shehe wetu wa wilaya kwa kuweza kutusimamia vizuri sisi Waislamu, kuanzia walimu wa madrasa, watoto wa madrasa wanaosoma wanafunzi, lakini vile vile na Waislamu kwa ujumla katika wilaya yetu. Mungu akubariki sana. Ndugu shehe, kabla sijasema ambacho nilipanga kusema, na nasema kabla hujasema inabidi uombe kibali kutoka kwa Mwenyezi Mungu, unaendelea kuomba kibali aweze kunijalia niweze kuzungumza, niweze kusikika vizuri. Napenda kwanza kushukuru aliyetoa mawaidha hapo wakati sisi tunakuja. Sisi tumefika hapa ni mlango wa tatu unasoma. Nilikuwa nitamani bora tungefika tukakuta mlango wa kwanza, wa pili, wa tatu. Lakini Mheshimiwa Diwani kanifahamisha baada ya mlango wa tatu. Na mimi nikwambie tu Mheshimiwa Diwani, sitaondoka mpaka alama tama isomwe mlango wa 4. Nashukuru aliyetoa mawaidha hapo, mgeni wetu kutoka Dar es Salaam. Si yupo au kaondoka? Tunakushukuru sana. Umetukumbusha na umetuasa. Na mimi tu niseme kama ambavyo Dasi amezungumza na wengine wote, sisi viongozi tupo hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kibali chake ameweza kuniteua mimi kuja Mafia kuhudumu hii nafasi ya ukuu wa wilaya. Lakini kuna kaka yangu hapo mkurugenzi kama ambavyo umemuona, lakini kuna Dasi, kuna afisa tarafa, kuna kamati ya usalama na wengine wote na watumishi wote. Tuko hapa kwa ajili ya kuwatumikia nyinyi wananchi. Tupo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba changamoto zote ambazo zinazowakabili wananchi sisi tunakwenda kuziendea, ikiwezekana tuzimalize kabisa. Mheshimiwa Rais hapendi watu waonewe, hapendi yule mwenye haki akose haki. Anataka kila ambaye anatakiwa kupata haki yake basi apate haki yake. Lakini vile vile anatetea wanyonge. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais, kama ambavyo mnavyomuona mwana mama, mama mwenye huruma, lakini vile vile mama ambaye ni msikivu, anahakikisha kwamba watoto wote ambao wanastahili kwenda shule basi wanakwenda shule, wanapata elimu bure mpaka pale ambapo imehitajika kufika. Kama ambavyo mnaona sasa hivi elimu bure kuanzia kidato darasa la awali mpaka kidato cha sita, lakini wale wa vyuo vikuu na vyuo vya kati sasa hivi wanapata mikopo. Lakini ukiacha hivyo, Mheshimiwa Rais amefanya mambo mengi sana, na yale yote ambayo anayafanya huko anataka sisi ndani ya wilaya zetu, ndani ya halmashauri zetu tuzifanye. Kwa hiyo nakushukuru sana ulitoa mawaidha yale, sisi tumeyabeba mazima mazima na yatakuwa yanaturudia masikioni kwetu muda wote. Mungu akubariki sana. Ndugu zangu, kama ambavyo nimesema, mimi naitwa Eza Mangosongo na imekuwa bahati mimi pia ni Muislamu mwenzenu, lakini Dasi kama ambavyo mmemsikia, mkurugenzi kama ambavyo mmemsikia pale. Niwahakikishie mimi kama mkuu wa wilaya nawahakikishia ushirikiano kwenu, lakini vile vile la pili niwaombe sana sana sana. Mimi wakati naolewa, kaka yangu wakati ambao aongee anipe mawaidha mimi baada ya ndoa pale, anambie neno lote, anambie kama dada yake, ananiambia ninachotaka kukuambia mambo, jambo hili moja, nenda kasimame kwenye ndoa yako, ufate Qur'an na Sunna. Kamaliza. Sasa pale kulikuwa na watu wengi wameanza kusema, sasa huyu kaongea nini? Yeye anaongea tu dada yake afuate Qur'an na Sunna. Sasa baada ya hata kuongea vikorombwezo, Baadaye kaka akasema, nenda kwenye Qur'an, fuata misingi yote ya Qur'an, nenda kwenye Sunna, Fuata sunna zote za Mtume. Pale wewe basi utakuwa ni mke bora kwa mumeo, lakini utakuwa ni kiongozi bora, lakini vile vile utakuwa ni mwananchi bora kwa ambao wamekusimamia. Aliniambia maneno hayo tu, na leo tuko hapa sisi wote kwa pamoja tunasimamia misingi ya Qur'ani na Sunna. Na tukisema sunna, kwa upande wa sunna ndio matendo yote ambaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefanya nini? Ameyafanya tangu anavyozaliwa mpaka Mwenyezi Mungu anavyomchukua. Kama ambavyo mnakumbuka na nyinyi wanafunzi wa madrasa, najua mnasoma tauhidi, fiqh na mambo mengine, mnasoma mengi. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa, lakini alikuwa yatima, si ndio? Alilelewa na babake, si ndio? Baba mdogo alimlea, lakini vile kuna waliomnyonyesha, sio mama yake. Kuna waliomnyonyesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini alikuwa na bidii ya kazi. Akiwa na umri mdogo aliweza kushiriki kwenye kuzalisha mali. Alishiriki kwenye kazi za uchungaji. Alikuwa anafuga, si ndio? Na mpaka Bi Khadija alimuona Mtume kwenye ile kazi, akaona huyu ni mwanaume mchapakazi. Kwa hiyo yale matendo ya Mtume tuyafate yote mazima mazima. Kwa sisi vijana tufate mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kufanya kazi. Mtume alikuwa anachunga, Lakini Mtume alikuwa mnyenyekevu, alikuwa anasikiliza, alikuwa anatatua changamoto, alikuwa ni kiongozi kwenye familia, alikuwa ni kiongozi kwenye dini. Kwa hiyo yale yote ambayo kama ambavyo alitangulia shehe kuongea, yale yote ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameyafanya, sisi tunatakiwa tuyafate nyuma nyuma, na sisi tuyafanye yale yote. Lakini baada ya kuoa, lakini baada ya kupata utume, kupokea ule Uislamu, kuna ambao walimpinga, lakini kuna ambao walikubali haraka kweli kweli kwamba sawa, tutakuwa na wewe. Sasa kwenye Uislamu unaweza kukutana kwenye mambo, kukutana na changamoto nyingi, kwenye dini kukutana na changamoto nyingi, lakini tunatakiwa kama sisi tuwe kitu hiki kimoja. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwa na jazba, hakuwa na hasira, hakuwa na chuki, hakuwa na kinyongo. Alikuwa anatupenda wote. Na ndio maana muda wote alikuwa analilia umati wangu, umati wangu. Kwa hiyo niwaombe sana, kama mimi mkuu wa wilaya natakiwa nifikirie ninapolala, kama Sheikh kasema, nifikirie jamani, wananchi wenzangu, wananchi wenzangu wana changamoto labda ya maji, wana changamoto ya barabara iko. Diwani naye anatakiwa anapokaa afikirie wananchi wangu, wananchi wenzangu, wa jimbo langu, wa kata yangu. Mbunge anatakiwa afikirie wananchi wangu, wananchi wenzangu wa jimbo langu. Mwenyekiti wa kijiji anatakiwa afikirie wananchi wangu, wananchi wenzangu wa kijiji changu. Yale ndiyo mafundisho ambayo Mwenyezi Mungu ameyataka sisi tuyafuate kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sisi peke yetu hatuwezi, tunaomba ushirikiano wenu na imani kwa dua zenu Mungu atatujalia tutavuka salama. Mheshimiwa mbunge angetamani kuwepo hapa, lakini ana majukumu mengine. Na apeni salamu zake, anawasalimieni sana. Wakati mwingine atakapotokea dhifa kama hii, ziara kama hii, basi tutajumuika naye. Lakini mkurugenzi amezungumza swala zima la uchaguzi wa serikali za mitaa. Niwaombe ndugu zangu, kama ambavyo mkurugenzi amesema, na mimi naomba nisitizie hapo, tunakwenda kwenye zoezi la kujiandikisha, lakini kwenye zoezi la kwenda kuchagua viongozi katika jamii zetu tunajuana. Niwaombe sana tushirikiane, inapokuja swala la kujiandikisha tujitokeze kwa wingi, tujiandikishe. Kwa wale ambao walikuwa hawajajiandikisha, wale ambao hawajajiandikisha, walikuwa wameshajiandikisha, basi wajitokeze kwenda kuangalia taarifa zao zile, kuhuisha kama kuhakiki zile taarifa zao. Lakini siku ya kwenda kupiga kura tujitokeze kwa wingi kwenda kupiga kura. Lakini vile vile kwenda kugombea pia, kama unahitaji kugombea nafasi yoyote unaruhusiwa kwenda kugombea.
Mama tupo hapa. Ikitokea una kipawa cha kuona, wewe unaweza ukaongoza kitongoji au kijiji, nenda kachukue fomu ugombee. Amesema shehe, yeye ametoka mgongoni kwa nani? Kwa mwanamke. Na mwanamke ni mzazi, mwanamke ana huruma. Kwa hiyo niwaombe sana kina mama tujitokeze kwenda kugombea nafasi hizi, na kina baba pia tujitokeze kwenda kugombea nafasi hizi. Wazee wangu, najua kuna changamoto za wazee nyingi, mmetumikia taifa hili kwa kiasi kikubwa sana, kwa muda mrefu sana. Sisi kama vijana wenu, pale ambapo mnaona tunakosea, mtuite, tutawasikiliza, mtuambie kama tunakosea, tuambieni, rekebisheni hapa, rekebisheni hapa, sisi tutarekebisha ili wilaya yetu iende. Lakini vile vile wazee wangu, tunajua tuna changamoto nyingi za wazee. Tulishazindua baraza la wazee la wilaya. Tumetaka kwenye kata huko ziende zikazinduliwe baraza za wazee kwenye kata, ili tupate yale maoni ya kwenye kata na changamoto zao tuweze kuzitatua. Hayo yote pia utayakuta kwenye mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, siku ya leo ni siku ya furaha, ni siku ya kukumbuka, ni siku ya kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini tusimsifu kwa siku ya leo tu, tumsifu muda wote. Yaani tusichague siku hii basi ndio siku hii, tukimaliza hapo tumemwaga manyanga. Siku zote ni siku za kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume Muhammad amezaliwa siku ya Jumatatu, si ndio? Basi ni vizuri Jumatatu kaitumia kufunga. Na Mtume Muhammad alikuwa anafunga sunna siku ya Jumatatu, uongo? Basi sisi tujitahidi tufunge sunna. Jumatatu na Alhamisi, lakini Jumatatu ni bora zaidi. Kwa hiyo siku kama ya kesho, siku ya Jumatatu ni vizuri tukafunga, au Jumatatu zingine zote kujisikia kufunga ni vizuri ukafunga. Tunasema kwenye faradhi ni lazima ufate, usipofuata unapata nini? Dhambi kabisa. Lakini kwenye sunna sio lazima ufate. Usipofanya upati dhambi, lakini ukifanya unapata thawabu. Ni bora tukafanya tupate nini? Thawabu. Lakini kingine, ndugu zangu, naomba tushirikiane, tupendane, tuhakikishe kwamba wilaya yetu ina